Jumamosi tarehe 10 mwezi Oktoba, siku ambayo awali taifa liliadhimisha sherehe za Moi Day ambayo sasa inatambulika kama Huduma Day, Rais Uhuru Kenyatta akaiga maneno ya Rais wa pili ya Jamhuri ya Kenya ambaye ni mwalimu wake wa kisiasa hayati Daniel Moi na kuomba msamaha hadharani.
This is not my day. This is a day that we have agreed to dedicate our nation to God.
Rais Uhuru Kenyatta akiwaomba msamaha wote aliowakosea, huku akisema kuwa amewasamehe waliomkosea.
Mimi naomba wote, kama kuna mtu mimi nimefanyia makosa, naomba msamaha.
Hatutaki waombe hivyo, mkitoka pale polisi bado wanaendelea kudhulumu wananchi. Tunataka mkitoka pale Kenya yetu iwe pamoja. Tunataka tukitoka pale tuone Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wewe na Mheshimiwa Raila mnaweza fanya kazi pamoja. Nataka mkitoka pale tuone Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe na naibu wako mnaweza fanya kazi pamoja. Lakini kama mtatoka kwa hiyo prayer day na bado mtoke na cheche za matusi, hiyo haitakuwa prayer day, hiyo itakuwa kudanganya Wakenya na kudanganya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo njia pekee ya kusonga na kuendelea mbele. Amani, tumeambiwa amani. Amani, amani ya kudumu na wananchi waishi pamoja.
Sawia na matamshi ya Rais Moi
Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe, na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake unisamehe.
siku ya Jamhuri mwaka 2002, ambayo ilikuwa siku ya mwisho kuhudhuria sherehe rasmi za taifa kabla ya kustaafu. Ikiwa imesalia mwezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu, na huku siasa zikiendelea kuchacha na wanasiasa wakirusha cheche za maneno na hata taifa likitegea jopo la BBI kumkabidhi Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga ripoti ya BBI. Katika sherehe zilizohudhuriwa na wanasiasa kutoka matabaka mbalimbali wakiwemo naibu wa Rais William Ruto, Rais alizungumza peke yake kwani ndiye mwenyeji, mama wa taifa Margaret Kenyatta, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na mwenzake wa seneti Ken Lusaka, waziri mbalimbali na wanasiasa tofauti. Rais akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwalinda Wakenya katika wakati huu mgumu wa COVID-19. Rais pia amewashukuru wahudumu wote wa afya, watoaji huduma za dharura na wahusika wote katika kipindi hiki taifa linapoendelea kupambana na janga la corona.
To thank all our health workers, all our essential service providers who have gone above and beyond the call of duty during this most difficult time. And I think on behalf of a grateful nation, tunasema asanteni sana.
Angela Cheror, K24, Wikendi.